Unajua leo tunakula nini?
Tunakula ugali na bamia.
Mabamia.
Eh. Ndio mchanga umeniingia machoni.
Acha basi.
Kweli. Sasa hivi sawa.
Okay, basi kama sawa. Basi sawa, nikapike basi. Maana nina njaa hatari.
Haya, mbona baki hapa?
Eh, mimi naendelea kulima hapa. Sasa unafikiri tusipolima hapa tutakula wapi?
Haya, sawa, kwa makini mume wangu.
Ah, take care.
Oya, njoo mara moja na jambo nataka tuongee.
Vipi brother? Kama kawa.
Pole na kazi mwanzo.
Asante.
Kwa ninavyokuona hivyo kuna kitu ambacho umekosa katika maisha yako.
Bado sijakuelewa.
Acha ni direct. Kwamba ulivyo hivyo kuna kitu maishani mwako naona umekikosa kabisa.
Kusema kweli bado sijakuelewa unamaanisha nini. Hem, nyosha maelezo.
Utanielewa, nataka nikupe ofa ya pesa. Ila hizo pesa na sharti moja. Wakati napita pale nimekuta wewe na mke wako. Na mke wako ni mzuri sana na nimetokea kumpenda. Acha nikupe pesa niachie mke wako nikaishi naye.
Bro, ongea yote ila issue ya mke wangu achana nayo.
Sasa kwa ulivyo mke wako unampa nini?
Nimekwambiaje? Ongea yote yalikopo duniani hapa. Lakini mke wangu sipo tayari.
Yaani unakataa pesa unamchagua mwanamke?
Sawa, nampenda. Ndio maana nafanya hivyo.
Unampenda ndio, unampa nini na maisha yako au ulivyo unampa nini?
Bro, sipo tayari kuhusu hiyo issue.
Kaa chini ujifikirie.
Mbona umepoa mume wangu?
Poa kidogo tokea jana.
Nakuona kama upo sawa, kwani kana kuangalia. Karibu.
Tukae kwanza tuongee.
Tuongee tena. Pole.
Asante. Hata hivyo kuna kitu nataka nikuulize. Hivi kwa mfano akaja tajiri na pesa zake, ana majumba yake huko, akaja kukufata wewe kuwa anakutaka, hivi utamkubalia?
Mume wangu, sasa kwa nini nifanye hivyo? Wakati unajua kabisa nakupenda, na ndo mume wangu.
Ila nina wasiwasi mbele kama kuna kitu kinaweza kikatokea, hicho kitu na wasiwasi kitaniumiza sana.
Kwani hauniamini?
Na kuamini na najua unanipenda, ila naomba huko mbele isitokee kikwazo chochote ambacho kinaweza kikatutenganisha mimi na wewe.
Nakupenda sana mume wangu, na usiwe na hofu kuhusu mimi, sawa?
Sawa, kama unanipenda kweli.
Sasa umeniambia umechoka. Twende ukale.
Ah, sawa.
Twende.
Vipi, mbona kama ugomvi?
Hamna mume wangu, sinajua tena usafi lazima. Niambie.
Mimi ngoja niende.
Nenda shambani.
Shambani ngoja niende. Hata hivyo kule sina kazi kubwa. Kwa hiyo naenda kupiga chapu tu afu naondoka.
Basi vizuri, unachela nende gengeni nikachukue vitu nipike. Sasa mbona hela yenyewe ndogo mume wangu?
Mafuta nishanunua. Kwa hapo nenda kachukue dagaa na unga robo hivyo hivyo tutakula.
Ah, sawa.
Sawa, nakupenda.
Haya, Mungu akutangulie mume wangu.
Baadaye.
Haya.
Ah, tajiri.
Ah, inakuwaje mwanangu?
Freshi.
Kama kaa.
Kama kawa mwanangu.
Vipi?
Fresh.
Unyama mwingi au
Ah, kama kawaida.
bana?
Mwanangu mimi sina cha kukuambia.
Mwanangu sema yaani nikwambie mwanangu. Yaani nimekutana na pisi wa hatari.
We, usiniambie.
Wa pisi imesimama mweusi mweusi fulani vya black.
Kama ninavyokuona yani unapenda vitu vizuri wewe.
Ndio nikapagawa bwana.
Ehe.
Sasa ishi upo vipi? Yule ni mke wa mtu.
Mwanangu si msala huo.
Msala nini?
Mwanangu, mke wa mtu.
Mimi ndo nishampenda sasa. Sasa akiwa mke wa mtu mimi nitafanya lolote mradi nimpate tu. Mimi ndo nishamuelewa sasa.
Ah, mwanangu mimi cha kukushauri, achana naye.
Na achana naye kwa vipi? Yani sijakuelewa.
Wa mwanangu, wanawake ni wengi mtaani.
Sasa tatizo mimi ndo nishampenda sasa nakuaje?
Sasa unampendaje mke wa mtu mwanangu?
Sasa mimi ndo nishapenda, ukizingatia mimi nina kila kitu nitafanya chochote mradi nimpate tu.
Wa mwanangu, sasa hivi dunia ishabadilika.
Usiwaze na ukizingatia mimi nina kila kitu, nina pesa, nitafanya lolote mradi nimpate tu.
Kwa mwanangu, mimi sijafikiana na hilo kabisa.
Wewe hujafikia, lakini mimi ndo nishaamua nitafanya lolote. So wewe ulikuwa unaenda wapi kwani?
Kwa naingia kati hapo.
Tuondoke basi tukaachane mbele hapo.
Basi fresh.
Poa.
Gengeni.
Habari dada.
Kwema.
Umependeza.
Asante.
Pia ni mzuri sana.
Niambie.
Ah, kama utojali naomba tuwe marafiki.
Sawa, lakini mimi ni mke wa mtu.
Mke wa mtu sio tatizo. Kikubwa ni urafiki tu wangu mimi na wewe. Naomba basi namba zako. Asante. Na kama utojali, naomba basi nikupe kiasi cha pesa kidogo, utaweka vocha.
Asante.
Asante.
Oya. Njoo mara moja.
Ni yalaumu yangu macho yaliyokuona, amani wangu moyo uliokupenda, amani huu mdomo umekosea kusema, nakosa furaha yangu kwa kosa nisilolijua. Hivi
Unashangaa nini? Nilikwambia ukajifanya mkaidi. Na sasa ona. Kwa sababu hazi zako wewe sio za kuwa na huyo. Huyu anatakiwa amiliki na mtu mwenye pesa, sio wewe. Yaani unatakiwa utafute mtu ambaye unaweza kushinda naye juani hapa kutwa nzima, lakini sio huyu. Au unasemaje? Tafuta hela bro. Vitu vizuri utavisikia kwa macho.
Nakosa furaha yangu kwa nisilolijua. Hivi kupenda ni kosa, nisamehe kama nimekukwaza. Ila mateso ninayopitia kisa hayaelezeki, hayasimuliki.
Mke wangu Azia! Mke wangu!
Abena.
Njoo. Njoo.
Kuna nini mume wangu?
Eh bwana. Yaani huko nilipotoka nimeota ndoto mbaya sana.
Hebu njoo kwanza ukae.
Siamini.
Njoo ukae. Pole. Shida nini?
Nimeota ndoto mbaya sana.
Shida nini?
Nimeota ndoto mbaya sana. Yaani ndoto niliyoiota sitegemei kuja kujitokeza.
Ndoto hiyo shambani.
Afadhali nimewakuta wote mkiwa wawili. Leo sitaki story yoyote, sitaki hadithi zozote, nataka pesa zangu.
Shikamoo.
Sina haja ya shikamo yako, umenielewa?
Faza, shikamoo.
Kijana, nataka pesa yako. Nimewambia sitaki shikamo zenu. Nipeni pesa zangu. Nataka kodi yangu, miezi miwili mwavumilie.
Faza, naomba univumilie kidogo, sasa hivi niko vibaya.
Hivyo kijana, fanya mimi sina akili eh? Mbona unakuwa sio muungwana? Kama mmeshindwa kuishi kwenye nyumba yangu, toeni vitu vyenu ndani, muondoke. Mimi nyumba sijajenga bure, mnanielewa?
Usiogope mke wangu, sawa? Baba mwenye nyumba, pesa yako nitakupatia, nipe tu mwezi.
Kunipatia lini? Nimevumilia sana bwana. Mimi sitaki, leteni pesa zangu hapa. Nipeni kodi yangu. Nipeni kodi yangu. Hamtaki na nitawadhalilisha, nitoa vitu vyenu nje mwenyewe hapa.
Baba mwenye nyumba hela yako hii hapa.
Usifanye hivyo.
Yaani 20,000 mwezi mmoja, afu mwezi mwingine.
Nitakuletea.
Sikilizeni, sitaki masiala mimi. Nawapa siku mbili tu. Nakuja kuifuata 20,000 yangu iliyobaki. La sivyo nawatimua hapa, mnaondoka, wapange watu wengine. Mimi sipendi usumbufu bwana. Nimevumilia vya kutosha.
Ehe, niambia umeota nini mume wangu?
Niambie wakula yako. Mashavu, ile pesa umepata wapi?
Mume wangu, ni akiba yangu nilikaga ndani. Kwa hiyo nimetoa nimeona sasa vibaya nikamgea baba mwenye nyumba tuendelee kuishi.
Unaijua shida yangu, naijua shida yako. Kwa uwezo ukaniongopea mimi kitu chochote. Sehemu kibubu tunachokiwekea hela, wote tunaeka hela.
Kwa hiyo naomba uniambie ukweli, ile pesa umepata wapi?
Ni akiba yangu tu mume wangu, mbona hutaki kunielewa?
Ni akiba yako?
Niliweka tu ndani, kwa hiyo nikaona tu ndo nitoe.
Si akiba yako?
Nimeweka tu ndani mume wangu, niamini.
Mashavu,
Abe mume wangu.
unajua kabisa mimi ninapopambana. Jembe la kwangu, shoka la kwangu, jua la kwangu. Kweli wao kuniongopea mimi Mashavu? Mke wangu Lazia, wewe wa kuniongopea mimi? Naomba uniambie ukweli, ile pesa umepata wapi? Moja, mbili.
Yalaumu macho
Niambie ukweli.
Mume wangu nakwambia.
yaliyokuona, amani wangu
Ah, sema.
Mume wangu usinipige.
moyo
Ah, niambie.
Alinipa mkaka.
uliokupenda, amani huu mdomo
Alikupa nani?
Mkaka.
umekosea kusema, nakosa furaha yangu kwa kosa nisilolijua.
Nilitoka gengeni jana na mkaka kanigeia.
Hivi kupenda ni kosa, nisamehe
Hivi basi jaribu hata kunionea huruma hata kidogo. Mume wako hata kidogo.
Ah, mwanangu vipi?
Ah.
Vipi?
Safi, karibu.
Kama kawaida.
Ah, kumbe uko hapa mke wangu. Naomba tuongee kidogo.
Sawa.
Kwa hiyo naomba unisamehe.
Sawa mume wangu, nimeshakusamehe. Ila tu naomba sijirudie tena, hadi ulinipiga hadi nilisikia vibaya. Kuwa na amani mume wangu.
Basi hata hivyo mimi kuna sehemu nilikuwa naenda hapo kwa rafiki yangu ila sitachelewa.
Kweli. Sawa.
Ah, ubaki salama.
Sawa mume wangu.
Si unajua tena nimekaa zangu mtaani hapa.
Natoka na sielewi bwana nije tu kwa kupoteza muda.
Vipi mwanangu? Ile issue vipi?
Ile ishu ya mchumba.
Eh.
Ah, mchumba mbona ishu ndogo tu, nimekutana nimempa namba yangu ya simu.
Ehe.
Nimempa namba kachukua, sasa hapa nasikilizia lakini cheki tu. Mimi naenda chapu.
Da. Kweli maisha magumu. Tadaiwa kodi, baba mwenye nyumba hataki kuelewa. Alafu tajiri atakuwa ananipenda yule. Sasa inabidi nimtafute nikaongee naye. Anipe hata msaada.
Sema sikupingi mwanangu. Wewe.
Ngoja kwanza naona kuna text imeingia. Wewe ni yeye mwanangu. Kwa hapa mimi sina cha kuchelewesha, acha mimi niende mwanangu. Tutasomana mida.
Ah, poa mwanangu.
Haya poa.
Ah, mwanangu mwenyewe huyo.
Na shida.
Shida gani tena?
Nadaiwa kodi.
Unadaiwa kodi? Unadaiwa kodi ya miezi mingapi?
Ame miezi miwili, mwezi huu na mwezi unaofuatia.
Sawa sawa na shilingi ngapi?
40,000. Nitashukuru kama utanisaidia.
Usijali, nitakusaidia kwa sababu ni mwanamke mrembo sana. Kwa hiyo mimi nakugea mwanamke mrembo.
Asante. Asante.
Usijali.
Haya, kwa heri.
Haya, tutaongea zaidi kwenye simu.
Haya.
Haya.
Halo.
Habari.
Salama za kwako?
Safi dada, niambie.
Samani.
Samahani.
Toka nimetoka huko kwako.
Aha.
Nifika hapa nyumbani, yani nibadilisha mawazo.
Ni mawazo, niambie mawazo gani ambayo umebadilisha?
Nimeona tu bora nije kuishi na wewe, sababu maisha hapa nyumbani sio mazuri kabisa, yani hata hayanifai.
Ah, ni jambo zuri kabisa. Mimi nimefurahi kusikia hilo jambo. Na kukaribisha kwa moyo wangu wa dhati kabisa. Njoo tuishi pamoja.
Unashangaa nini bro? Nilikwambia ukajikuta mkaidi. Vitu vizuri vinahitaji gharama, wewe huwezi kugharamikia.
Hapa hichi ninachojisikia wewe si ndo furaha yako eh?
Yalaumu yangu macho yaliyokuona, amani wangu moyo uliokupenda, amani huu mdomo umekosea kusema, nakosa furaha yangu kwa kosa nisilolijua.
Wewe umekosa nini pale eh? Ila sawa, nashukuru. Mimi nimenyoosha mikono juu, nashukuru. Nitaishi mwenyewe, nitajikaza. Na sijajua kama nitaweza kuishi bila wewe, ila nitajikaza. Sawa, asante.
Hivi kupenda ni kosa, nisamehe kama
Asante sana. Asante.
oh, oh. Yalaumu yangu macho yaliyokuona, amani wangu moyo uliokupenda, amani huu mdomo umekosea kusema, nakosa furaha yangu kwa kosa nisilolijua. Hivi kupenda ni kosa, nisamehe kama nimekukwaza. Ila mateso ninayopitia kisa hayaelezeki, hayasimuliki. Oh, ni wewe mfariji,